Naam, tukiachana na hayo ni kuwa gavana wa Pokot Magharibi John Lonyangapuo ameitaka serikali kuu kutoa pesa za kutosha mashinani ili kusaidia kuendeleza miradi tofauti katika kaunti. Kulingana na Lonyangapuo, serikali za kaunti na zile za kitaifa zinafaa kujadiliana jinsi ya kugawanya hela ili kuleta maendeleo kwa wananchi kama walivyokuwa wameahidiwa.
Gavana wa Pokot Magharibi John Lonyangapuo amemtaka Rais Uhuru Kenyatta kuandaa kikao na magavana ili kutatua sintofahamu iliyoko kuhusu ugavi wa rasilimali kwa serikali za kaunti. Lonyangapuo amesema mgogoro huo unafaa kupata suluhu la haraka kwani umeathiri utendakazi wa magavana, hali kadhalika utekelezaji wa ugatuzi nchini.
The projects are really anchored in the counties. National government should give maximum attention. You can see we are doing now peace meetings and conflict resolution, which in the constitution is meant for national government. So some of these projects now, the movement of the people and everything, and the support of the activities that bring communities together is the county government. But where is the money?
Nasema karibu.
Haya yanajiri huko balozi wa Denmark nchini Kenya Mette Knudsen akizitaka serikali kuu na zile za kaunti kuwajibika ipasavyo wakati wa matumizi ya pesa ambazo zinafaa kumsaidia mwananchi wa kawaida kwa kubuni ajira na kuleta maendeleo.
So I think no matter how the national government and the county governments agree on their sharing of resources, the important thing is that the resources should be used efficiently at all levels, and I hope citizens are keeping an eye on their governments at all levels to make sure that the resources are used efficiently.
Wawili hawa wameyasema haya huko Pokot Magharibi wakati wa uzinduzi wa vituo vya afya vilivyodhaminiwa na ubalozi wa Denmark hapa nchini Kenya. Jamu Kiboi, KUTV.